You abundantly, the one who is listening here.
Sikiliza ni nini Mungu anasema kwa ajili yetu.
Listen what God is saying for us.
Kuwa makini.
Be careful.
Twende tukamshukuru Mungu, maana kabla ya mambo yote tunataka dua na sala.
Let's thank God because before anything we need prayers.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu,
The Holy Father, in the name of Jesus,
tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neema yako hii asubuhi ya leo.
we thank you for your grace in this morning.
Tuko mbele ya makutano hawa Bwana, lipo neno ambalo umelituma kuweza kulitimiza katika maisha yetu.
We are here in this congregation because you have sent the word to come to pass in this morning because of us.
Uweza na mamlaka ya Roho Mtakatifu vikatembee.
The power and the authority of the Holy Spirit shall move upon us.
Nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu vikatembee mahali hapa.
The power and the authority of the Holy Spirit should move upon us.
Katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu.
In the mighty name and powerful name of Jesus.
Roho Mtakatifu tuhudumie mahali hapa.
Holy Spirit, help us in this area.
Wanaohitaji kuponywa Bwana ukawaponye.
Those who need healing, just heal them.
Wanaohitaji kuinuliwa Bwana ukawainuliwe.
Those who need to be lifted, lift them up.
Baba, uwatembelee wale wanaohitaji kutiwa moyo Bwana ukawatie moyo mchana wa leo.
Move and comfort to everyone who needs your comfort this afternoon.
Katika uweza na mamlaka ya jina la Yesu.
In the authority and mighty name of Jesus.
Tumesimama kwa imani katika uweza na nguvu zako Bwana.
We have stand by faith in your authority and power.
Baba, tembea Bwana pamoja nasi.
Father, move among us.
Mafuta yako yasiyokuwa ya kawaida yakatembee.
And no more oil should move in our midst.
Tumeomba haya machache na kuamini katika jina la Yesu.
We have prayed a little in the name of Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
One person say amen.
Mtu mmoja aseme amina kubwa.
One person say great amen.
Mtu mmoja aseme amina kubwa.
One person say a great amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Twende tukaangalie neno la Mungu.
Let's go and look on the scripture.
Twende tukaangalie neno la Mungu asubuhi ya leo na mchana wa leo.
Let's look on the scripture and this afternoon.
Neno letu la utangulizi na la kusimamia la msingi
Our first word and our topic for today
linatoka kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 14.
is from the Acts book of Apostles, the chapter 14.
Tutasoma kuanzia ule mstari wa 8 mpaka wa 18.
We will start from the verse number 8 until 18.
Biblia inasema,
The word of God says,
na huko Listra
and there sat a certain man at Lystra,
palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu.
impotent in his feet,
Palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu,
and being a crippled from his mother's womb,
kiwete tangu tumboni mwa mamaye,
who never had walked,
ambaye hajaenda kabisa,
who never had walked,
ambaye hajaenda kabisa.
who never had walked.
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena,
The same heard Paul speak,
ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
who steadfastly beholding him and perceiving that he had the first to be healed,
Akasema kwa sauti kuu,
said with a loud voice,
simama kwa miguu yako sawasawa.
stand up on thy feet.
Akasimama upesi akaenda.
And he leaped and walked.
Makutano walipoyaona aliyoyafanya Paulo,
And when the people saw what Paul had done,
wakapaza sauti zao
they lifted up their voices,
wakisema kwa Kilikaonia,
saying in the speech of Lycaonia,
miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu.
the gods are come down to us in the likeness of men.
Miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu.
The gods have come down to us in the likeness of men.
Wakamwita Barnaba Zeu
And they called Barnabas
na Paulo Herme,
And Paul Marcellus,
kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji,
because he was the chief speaker,
kuhani wa Zeu,
the priest of Jupiter,
kuhani wa Zeu
the priest of Jupiter,
ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji,
which was before their city,
akaleta ng'ombe,
brought oxen,
akaleta ng'ombe na taji za maua
and garlands on the gates,
hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano.
and garlands onto the gates, and would have done sacrifice with the people.
Walakini mitume Barnaba na Paulo
Which when the apostles Barnabas and Paul
walipopata habari, wakalalua nguo zao,
heard of, they lent their clothes
wakaenda mbio, wakaingia katika makutano,
and ran in among the people, crying out,
wakapiga kelele
crying out,
wakisema,
and saying, Sirs, why do you do these things?
akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi,
We are also a man of like passions with you,
twawahubiri habari njema
and preach unto you
ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili
that ye should turn from these vanities unto the living God,
na kumwelekea Mungu aliye hai,
and turn the living God,
aliyeumba mbingu na nchi,
which made the heaven and the earth,
bahari na vitu vyote vilivyomo,
and the sea and all things that are therein,
ambaye zamani zilizopita
who in times past
aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe,
suffered all nations to walk in their own ways.
lakini hakujiacha pasipo ushuhuda,
Nevertheless, he left not himself without witnesses,
kwa kuwa alitenda mema,
in that he did good,
akiwapeni mvua kutoka mbinguni
and gave us rain from the heaven,
na nyakati za mavuno,
and fruitful seasons,
akiwashibisha mioyo yenu chakula cha furaha.
filling our hearts with food and gladness.
Na kwa maneno hayo
And with these things,
wakawazuia makutano kwa shida,
scarce restrained the people
wasiwatolee dhabihu.
that they had not done sacrifice unto them.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tumesoma Biblia, neno la Mungu.
We have read the Bible, the Word of God.
Biblia inaeleza wazi wazi
The Bible says openly
habari ya mtu mmoja
the story of the one person
kwenye mji mmoja
in one city
unaoitwa Listra.
which called Lystra.
Mtu huyu alikuwa kiwete.
This man was a crippled.
Mtu huyu alikuwa kiwete,
This man was a cripple.
hajawahi kwenda kabisa.
He has never worked.
Mtu huyu
This man,
tuliposoma pale,
when we read that, sorry,
akawasikia Paulo na Barnaba wakihubiri habari njema ya Mungu aliye hai,
he heard Paul and Barnabas are preaching the gospel of Jesus,
lakini alikuwa hajawahi kwenda.
but still had never worked.
Naomba unisikilize vizuri.
Please listen to me very careful.
Ukiwa vizuri tutakwenda na kuna kitu utakipata.
If you'll be very keen, you'll get something.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu huyu alikuwa hajawahi kwenda
This man had never worked
tangu tumboni mwa mamaye,
since in his mother's womb.
tangu amezaliwa hajawahi kwenda.
Since he was begotten, he have never worked.
Maana yake ni nini?
What the meaning of this?
Wakati wanadamu wengine wanakwenda,
The time as a man are moving,
wanakwenda kwenye biashara,
they go to their business,
wanakwenda kwenye elimu,
they go for their education,
wanakwenda kwenye kazi, lakini mtu huyu alikuwa hajawahi kwenda kabisa.
they go for their work. But this man, he was there always not working.
Alikuwa hajawahi kwenda.
He have never gone.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujumbe wetu wa mchana
The subject of today,
nilikuwa sijasema.
I have not yet said it.
Wale wanaoandika,
Those who are writing,
unaweza ukaandika
you can write
imani
The faith
ni ufunguo
is the key to unlock
wa kufungua yale yaliyofungwa.
which is closed or locked.
Imani
Faith
ni ufunguo wa kufungua yale yote yaliyofungwa.
is the key to unlock all those are locked.
Mtu huyu tuliyesoma habari zake,
This man, we read his story,
aliyeishi katika ule mji wa Listra,
who stayed in Lystra city,
ambaye alikuwa hajawahi kwenda kabisa.
the one who had never walked,
Maana yake alizaliwa yeye ni kiwete, na uwete ulianzia tumboni mwa mama yake.
meaning he was born crippled, and he was crippled from his mother's womb.
Hata alipokwenda kuzaliwa
When he was given birth,
bado akawa ni kiwete,
still he was a cripple.
akawa hawezi kutembea.
He was not able to walk.
Wakati watu wanaenda kwenye majukumu mengine,
While others were going for their duties,
yeye hawezi kwenda.
he was unable to go. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye alikuwa hawezi kwenda.
He was unable to go.
Lakini
But
Barnaba na Paulo
Barnabas and Paul,
wakati wakihubiri,
when they were preaching,
pelekwa kwenye uwanja,
he was gotten to the ground. He were gotten to the sermon. He were gotten to the sermon.
baada ya kupelekwa pale kwenye mahubiri,
After being taken there,
alisikia neno
when he heard the word of God,
akachanganya na imani.
he mixed it with the phrase.
Na alipochanganya na imani,
When he took it with the phrase, the Bible says,
maandiko yanaeleza Paulo alipomtazama,
when the Paul had behold at him, when Paul was preaching, when he looked at him,
Paulo akiwa anahubiri, alipomtazama akaona yuko na imani ya kuponywa,
he saw the first of healing in his hand.
anaweza akaponywa.
He can be healed. One person, clap your hands.
Sijajua wewe imani yako umeweka wapi.
I don't know about your first where you kept it.
Neno la Mungu linafundishwa mara nyingi.
The word of God teaches always.
Mara nyingi tunahubiri neno la Mungu.
We always preach the word of God.
Mara nyingi wahubiri wengi wanahubiri neno la Mungu.
Always the preachers preach the word of God.
Lakini watu imani,
But the people with faith,
watu hawapokei kwa sababu imani hawajachanganya na imani kile wanachokisikia.
people, they are not seeing the fruits because they are not mixing with the first.
Hata
Even today, even this afternoon,
mchana wa leo, ukichanganya na imani,
if you take a first, what you are heading now,
hayo unayoyasikia, utaweza kwenda.
you will go.
Roho wa Bwana anasema wapo watu wengi,
The Holy Spirit says, there are so many people.
hata
Even here you are.
hata hapa wapo,
Even here you are.
lakini
But,
miguu ama mikono imefungwa.
Feet or your hands are closed.
Miguu au mikono imefungwa.
Feet or hands are closed.
Unaweza ukawa unatembea, lakini kumbe umefungwa.
You can be walking, but you are still locked.
Unakuta mambo hayaendi.
You see things are not coming to pass.
Unaona mambo hayaendi.
You see things are not breaking through.
Bwana anasema, nitabariki kazi ya mikono yako.
The Lord is saying, I will bless the work of your hands.
Mikono kama imefungwa, huwezi kuona baraka za kazi.
The hands, if are locked, you can see the blessings of your work.
Hutaona baraka za kazi.
You never see the blessings of your work.
Baraka zipo kwenye mikono.
The blessings are in the hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Piga makofi ya kutosha.
Praise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Unajua tunapokuwa tukiongea habari hizi kuna watu wanakuwa wanashangaa.
You know, when we are speaking about these stories, people are wondering.
Wakati unashangaa, mimi naona Mungu anatenda kitu.
The time you are wondering, I see God doing something in you.
Hebu ona kwamba Mungu anatenda kitu.
See that God is doing something in you.
Yule jamaa pale Listra,
That man that arrested a city,
yule ambaye alikuwa hajawahi kwenda,
the one who had never walked,
maana yake alikuwa ni kiwete.
meaning he was a crippled man.
Wakati wengine wanashangaa,
While others was wondering,
Paulo akihubiri,
Paulo preaching,
wakafikiri ni ile miungu ya kina Zeu na Herme,
they thought these are gods of Jupiter and Zeus.
kwa sababu watu wa mji ule walikuwa wamezoea kuabudu miungu.
Because the people of that city, they used to preach or to worship the gods.
Lakini yule mtu yeye akaona kitu,
But that man saw something.
akaweka imani.
And he put the face.
Akaweka imani.
He put the face.
Alipoweka imani, Paulo alipomwangalia, maana yake kuwepo kuna connection ya Roho Mtakatifu.
When he took the face, Paul, when he looked at him, there was a connection of the Holy Spirit between.
Na hata hapa connection ya Roho Mtakatifu ipo.
Even here, the connection of the Holy Spirit is around.
Inategemea sasa wewe ni nini, ni jinsi gani unajiconnect.
It depends what are you, how you are, how you connected.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo alipomwangalia
Paul, when he looked at him,
akamwambia simama kwa miguu yako.
he told him, stand up on your own feet.
Na yule jamaa akaanza kwenda.
And that man started walking.
Akaenda.
He walked away. He walked away.
Akaenda.
He walked away.
Akaenda. Ikawa pale ni ajabu sana katika ule mji wa Thiatira.
It came to pass. It was a lot of wonders in that city.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale Listra.
There at the Lystra city.
Pale Listra.
There at the Lystra city.
Pale Zanzibar.
Here in Zanzibar.
Pale Zanzibar.
Here in Zanzibar.
Yupo mtu mmoja hajawahi kwenda.
There is one man, he have never walked.
Haleluya.
Hallelujah.
Yupo mtu
There is a man.
tangu umeolewa,
Since you get married,
mwingine hujawahi kupendwa.
you have never been loved.
Hujawahi kupendwa.
You have never been loved.
Lakini ukiamini tunachokwambia
But you don't believe what you are telling you.
mchana wa leo, yule Yesu aliyegeuza historia
This afternoon, that Jesus who turned the history
wa yule jamaa ambaye yeye alikuwa hawezi kwenda,
of that man who had never walked, you're going to be loved.
utakwenda kupendwa. Utakwenda kupendwa.
They will love you.
Utakwenda kupendwa.
They will love you.
Mtu huyu alikuwa amefungwa.
This man was closed.
Katika safari yangu ya Injili
In my journey of the gospel, I've seen a lot of people.
nimeshaona watu wengi, wengine wamefungwa.
Others have been locked.
Wamefungwa.
Locked.
Familia moja nikaona, tulikuwa tupo Kigoma mwaka 2017.
I've seen in one family. We were in Kigoma in 2017.
Wakati tunashuhudia
When we were testimonying, we found one woman weeping, saying, I'm wondering.
tukakuta mama analia, anasema mimi nashangaa. Kumbuka kwamba Kigoma yenyewe ipo karibu na Rwanda kule.
Remember, Kigoma City is near to Rwanda.
Halafu yule mama ni kwamba walichanganya damu.
And that mom, they mixed the bloods.
Nikisema changanya damu unaelewa.
When I say the mixing generation, you understand.
Ana mabinti wazuri,
He has beautiful daughters, but
lakini wote nyumbani.
all they are at home.
Akatushangaza kitu kimoja.
And we wondered one thing.
Kuna watu wameshaenda kuposa karibia mara tatu, walikuwa na mabinti wanne.
There are so many people who have gone there to one marry them, but
Lakini inafika hatua wanaahirisha.
it comes to the point they postpone.
Wakati tunaendelea kushuhudia pale,
By the time we were keeping preaching, and Lord said something,
Bwana akasema kitu. Kuna namna ya maombi ya kutoka.
there is such a prayer of moving on.
Omba maombi ya kufungua mlango.
Pray the prayer of opening doors.
Zipo aina nyingi za maombi.
There are so many types of prayers.
Baada ya kuomba yale maombi, yale ya kufungua mlango, Apolioni akaitika,
After praying those prayers, to unlock doors, and then he just replied.
Lewiathani akaitika,
Lewis replied.
ile roho ya joka ikaitika.
The spirit of the serpent said, this family, they were just boasting a lot, but we locked them.
Anasema familia hii walikuwa wanajidai sana, lakini tuliwafunga, tuliwafunga, tuliwafunga.
We locked them. We locked them.
Tukamwambia fungua, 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 fungua.
And we taught him, unlock, unlock, unlock.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakafunguliwa.
They were delivered.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyeanguka sio mtoto ila ni mama.
The one who fell down is not a daughter, but his mom.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulipouliza
When we asked
kwa nini sasa ameanguka mama,
why mother fell down,
wakasema wakati anaolewa alijidai sana huyu.
they said when he was getting mad, boosted a lot.
Tukaenda kufunga
We went to lock,
waharibikiwe, na kweli wakaharibikiwa.
not to get destroyed. And it come to pass, they get destroyed.
Lakini mchana wa leo lipo neno, lipo neno, lipo neno juu yako.
But this afternoon, there is a word. There is a word. There is a word upon you.
Yesu kalituma neno.
Jesus sent me a word.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Watu wengine, wakati mmoja tulikuwa Shinyanga.
Other people. One day when in Shinyanga.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Wakati ule tulimwona sana Bwana,
In those time we saw our Lord God.
Wakati ule akaja kuna malikia wa kuzimu.
Those days, the queen of demonic came.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani sio kupiga tu teke teke kule. Shetani ana nguvu.
Devil is powerful. You cannot kick only by faith.
Lakini sio kwamba namsifia na nguvu, yani zile alibaki nazo chache.
But I'm not praising him that he's having power, but just a little.
Haleluya. Alijifanya wanatema moto.
They pretended just to give fire out their mouths.
Yule malkia wa kuzimu.
Those the queen of demons.
Kumbe alikuwa anafanya kazi mbaya sana katika mji ule.
He was doing such a terrible work in that city.
Katika mji ule wa Shinyanga pale.
In that city of Shinyanga.
Akawa anachezea wamama.
He was just destroying the woman.
Akipata tu mimba mwanamke ameolewa,
When the woman got pregnant,
wengi wasiokuwa na imani,
though a lot who have no faith,
mimba inaharibika, inaanguka.
their pregnancy was destroyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulipoomba yale maombi,
When we prayed those prayers, we left.
sisi tukaondoka. Baadaye yule malkia wa kuzimu akatufuata Dodoma, tulikuwa tuko Dodoma wakati ule.
Later that the queen of demons came to Dodoma.
Lakini alipokuja
When he came,
akatukuta tuko vizuri.
she found us we good in face.
Tulikuwa tumetoka mlimani, nakumbuka.
We were coming back from the mountain for prayers.
Tumekaa siku 4.
We stayed 4 days
Tunamuuliza Bwana kwa ajili ya mwaka.
asking the Lord about the year.
Wakati tukimuuliza Bwana wakati wa mwaka,
When we were asking the Lord about the year,
yani tulishuka saa 6 usiku siku ile.
we get down to midnight.
Asubuhi ndio ilikuwepo ibada ya wanachuo, tuko pale, akaja.
In the morning we had the service of the colleges.
Ndipo tulipomkamata tukaikumbuka na ile sura.
And there on we just called him, and I remember the phrase.
Na alikuwa ana uwezo wa kupotea.
And he had the power to disappear.
Kushinda mambo hayo yanahitaji uwe na nguvu za Mungu.
Defeat that kind of thing, you need the power of God.
Paulo katika ule mji wa Thiatira pale
Paulo in that city of Lystra,
aliwezaje kushinda? Ni kwa sababu kulikuwa kuna nguvu ya Mungu ndani yake.
he managed it because he had the power of God in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Bila nguvu ya Mungu ya kutosha hatutaweza kushinda.
Without the power, without enough power of God, you cannot defeat anything.
Kuweza kushinda ni ngumu sana.
To defeat is very hard.
Tunamhitaji sana Mungu
We need God a lot
ili kusudi tuhesabiwe haki.
in order to be counted as the righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 10.
The book of Romans, verse 10.
Kitabu cha Warumi sura ile ya 10.
The book of Romans, verse 10
Mstari ule wa 4.
and verse 4.
Biblia inasema,
The Bible says,
kwa maana
for Christ,
Yesu Kristo
for the Christ
yeye ni mwisho wa sheria.
is the end of the law.
Kila amwaminie
For everyone that believes,
aweze kuhesabiwa haki.
for righteousness to be everyone that believes.
Yeye ni mwisho wa sheria.
Is the end of the law.
Yeye ni mwisho wa sheria.
Is the end of the law.
Magonjwa yana sheria zake.
The disease has their own laws.
Madaktari wana sheria zake.
Doctors have their own laws.
Wanaweza kukwambia hiki hakiwezekani.
They can tell you this is impossible.
Hebu piga picha ya mtu huyu ambaye alikuwepo pale Listra,
Just imagine this man who was in Lystra,
ambaye alikuwa ni kiwete, hawezi kwenda.
who was he crippled, he cannot walk.
Alikuwa hawezi kwenda.
He cannot walk.
Je, kwa sheria ya madaktari,
So for the laws of the doctors,
je, waliweza kumtibu?
they couldn't treat him.
Palikuwa na madaktari pale.
There was doctors in there.
Ukisoma habari zake,
If you read his story,
mji ule ulikuwa umeendelea sana.
that was developed the city.
Ni mji ambao wasomi walikuwepo,
It's the city which had a lot of educated man, but
lakini hawakuweza kumsaidia.
they didn't heal him.
Hawakuweza kumsaidia.
They didn't heal him.
Hawakuweza kumsaidia.
Didn't heal him.
Hawakuweza kumsaidia.
They didn't heal him.
Lakini Paulo akiwa amembeba aliye mwisho wa sheria zote,
But Paul, while carrying the one who is end of the law,
ambaye ni Yesu aitwaye Kristo,
who is Jesus called Christ,
siku ile
that day,
Alipoona yule mtu amemwamini Yesu,
When he saw that man believes in Jesus, he told him, stand up.
akamwambia simama. Yesu akamsaidia yule mtu akasimama akaenda.
Jesus helped that man to stand up and go.
Yesu akamsaidia yule mtu akaweza kwenda.
Jesus helped that man and stand up and go.
Akahesabiwa haki ya kwenda.
And he was counted as a righteousness.
Hapo mwanzo alikuwa hana haki ya kwenda.
Before he had no that righteousness to go.
Alikuwa hana haki ya kwenda.
He has no righteousness to go.
Lakini baada ya kusikia maneno ya Paulo,
After hearing the word of Paul, as you are listening right now here,
kama unavyosikiliza hapa sasa hivi, akaweza kwenda.
He managed to move. He managed to move.
Akaweza kwenda.
He managed to move.
Akaweza kwenda. Haleluya.
Hallelujah.
Yupo mtu
The right man,
mambo hayaendi.
things are not going through.
Hebu chukua imani hii.
Take first.
Nimekwambia imani ni ufunguo wa kufungua yaliyofungwa.
I've told you the first is the key to open the locked one.
Nini kinakusumbua?
What is disturbing you?
Nini kinakusumbua?
What is disturbing you?
Yesu yupo atafungua.
Jesus is here to open.
Yesu yupo atafungua.
Jesus is here to deliver you.
Kazi yako ni kuamini tu.
Your work is to believe only.
Kazi yako ni kuamini tu.
Your work is to only believe.
Siku moja nikawaambia, nafikiri ni hapa.
One day I told you, I think it is right here.
Wakati ule mmeamini.
Those days you believed.
Nampongeza sana kaka aliyeamini leo.
And I Lord congratulate the guy who born again today.
Nilipata shauku ya kuhubiri Injili.
I was set to preach the gospel.
Nikawa sina hela za kutosha.
I had no money. Enough.
Nikaamua kufunga maombi.
I started to fast and pray.
Maana ndivyo nilivyofundishwa.
That is how I was taught.
Nikachukua jiwe kubwa nikaweka kwenye lambo nyeusi.
I took a big stone and put in black pocket.
Mambo ya imani nimeanza zamani.
This matter first, I started a long time ago.
Sisemi ili kusudi kwamba uweze kufurahi wala kukuchekesha.
I'm not telling you this to make you laugh or rejoice.
Na hiki sio kwamba kionjo tu.
It's not like a trailer.
Kama kwamba eti umechoka labda nataka ufurahi upate nguvu, hamna.
Like you are tired, I'm doing this because you can laugh and get energy.
Huu ni ukweli kabisa.
This is a truth.
Nikaomba maombi siku ya kwanza.
I prayed the prayer on the first day.
Jiwe lipo chini ya kitanda.
And the stone was under my bed.
Nikitegemea liwe dhahabu nikauze nipate hela ya kuhubiria Injili.
Expecting it turned gold or diamond so that I can sell and get money for the gospel.
Maana nilipenda sana Injili ya Paulo.
Because I loved a lot the gospel of Paul.
Paulo anasema tukaabiri kwenda Listra.
Paulo said we went to Lystra.
Ikatuchukua siku 3.
It took us 3 days.
Tukaenda Derbe.
We went into Derbe.
Baada ya hapo tukaenda mji mwingine.
After that we went to other city.
Nilipenda sana
I liked a lot
kwamba nitapeleka habari njema kwa nguvu nyingi.
that I will send the gospel with full of energy.
Nilipochukua ile hatua ile ya kuomba,
When I took a step of praying,
siku ya kwanza ile narudi jioni hamna kitu.
the first day when I came back in the evening, there was nothing changed.
Jiwe liko pale pale.
The stone is still there.
Siku ya pili jiwe liko pale pale.
The second day, the same.
Asubuhi nikaenda tena ziwani.
And then in the morning, I went to the sea.
Nimeomba,
I prayed.
niliporudi
When I came back,
jiwe liko pale pale.
the stone is still there, unchanged.
What is wrong?
What is wrong?
Nini shida?
What is wrong?
Sina imani.
I have no faith.
Mbona nikisoma maandiko kwamba hamna kitu ambacho Mungu hakiwezi.
But when I read the scripture, they said God can do everything.
Nikafika mbali.
I went far.
Nikaendelea
I keep going
mpaka miezi 8.
until 8 months.
Nikaona hamna.
But nothing had changed.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord of Jesus.
Lakini Mungu ni Mungu.
But God is God.
Asipokujibu kwa kile unachokitaka kwa wakati ule,
If he will never answer you what you want at the same time, he will still remain the God.
atabaki kuwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Nilikuwa bado sijaelewa maelekezo.
I was still not understanding the instruction.
Nimeokoka, nimeamini.
I was served with faith,
Mama yangu alikuwa na matatizo ya akili.
but my mama had the brain problems.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na wakati huo walininyima hata mkopo wa kwenda kusoma elimu.
And those days they didn't give me the run to go and study.
Maana yake miguu ya elimu
Meaning, The feast of the education
ilikuwa imefungwa.
were locked.
Nilipoamini, baada ya ile miezi 8 niko ndani ya Yesu, funguka.
When I believed, after 8 months, the door started opening.
Haleluya.
Hallelujah.
Natokea familia ya kawaida sana.
And I'm not coming from the normal family.
Bwana akafanya.
And the Lord did.
Wakanipa kila kitu na nyongeza.
They give him everything with bonus.
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord.
Waliopita pita huko,
Those who went through there, those who went through there,
waliopita pita huko, tukawa napata hela ya special.
we were given the special money.
Na nikasema na mimi ni special.
And I said, I'm special too.
Niko na Yesu.
I'm with Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Lakini bado pia
But still, those times, my mother,
wakati ule mama yangu lile tatizo akapona akarudi nyumbani.
he was healed from that disease and got back home.
Haleluya.
Hallelujah.
Yupo anaendelea.
He there still going on.
Yupo anaenda kanisani.
She goes to the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nikaona inawezekana lile jiwe nilikuwa naliomba.
So I saw that the stone I was praying for,
Maana issue ilikuwa ni kwamba nikipata pesa pia nimtibu mama yangu.
man, the thing was to get money for treating my mother.
Lakini uwezo wa kufikiria ulikuwa mdogo. Kumbe yupo daktari mkuu anaitwa Yesu Kristo.
But I had the low thinking capacity. So that Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sababu tulikuwa tumeshampeleka sehemu mbalimbali.
Because we were have been sent him different areas.
Kwa sababu babu yangu mimi alikuwa ni mchungaji.
Because my grandfather was the pastor.
Alikuwa na connection na watu wa Sweden huko, wazungu yani.
He had a lot of connection from Europe.
Wakawa wanampeleka huko lakini haikuwezekana.
They were sending her to different areas, but still was not able to heal him.
Lakini baada ya hatua ya kuamini
But after the step of faith
na maombi mengi,
and a lot of prayers,
zile kamba za magonjwa
the ropes of disease are unlocked from my mother.
zikamwachia mama yangu. Miguu ya elimu
The education of feet
ilikuwa imefungwa,
were locked.
Bwana akafungua.
The Lord unlocked them.
Bwana akafungua.
God unlocked them.
Bwana akafungua.
God unlocked them.
Bwana akafungua.
God unlocked them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho wa Bwana anasema,
The Spirit of God is saying, the Spirit of the Lord is saying, there are people,
Roho wa Bwana anasema, wapo watu wanafanya biashara lakini ziko pale pale.
they are doing business, but they are still the same.
Biashara hiyo ni biashara kiwete.
That is a crippled business.
Hiyo ni biashara kiwete.
That is a crippled business.
Iko pale pale.
It is always the same.
Lakini mchana wa leo Yesu anasema, Yesu anasema, biashara kiwete itakweza kwenda.
But this afternoon, Jesus is saying, Jesus is saying, the crippled business, it started moving now.
Itaweza kwenda.
It will move.
Itaweza kwenda.
It will grow.
Itaweza kwenda.
It will move.
Itaweza kwenda.
It will grow.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Elimu,
Education.
wale mnaosoma, unaweza ukakuta hauelewi elewi ukiwa shuleni.
Those who are studying, you can find yourself not understanding at school.
Kuna mambo huyaelewi.
Some things you don't understand.
Kuna kitu kinaitwa kutawala ulimwengu wa roho.
There are things called to reign in the realm of the spirit.
Kutawala ulimwengu wa roho.
To reign in the realm of the spirit.
Sio watu wote wanaweza kutawala ulimwengu wa roho.
Not everyone can reign in the realm of the spirit.
Ni wachache sana.
A few of them.
Ni wachache sana.
Few of them.
Hebu ngoja nikwambie leo.
Let me tell you today.
Inawezekana unasoma haviendi.
You can be studying but things are not working out.
Umekuwa ukisomesha haviendi.
You take people to the school but not working out.
Ninachotaka kukwambia ni kwamba miguu ya elimu imefungwa.
But I want to tell you today, the education of the feet of education are locked.
Chukua imani hii.
Take faith.
Mwambie Bwana mchana wa leo, kwa sababu tutakuwa tuna maombi.
Tell the Lord this afternoon, because we'll be having prayers, special prayers, very special, which will unlock educational feet which locked will be unlocked.
Maombi special kabisa. Maombi special ambapo yatakwenda kufungua ile miguu ya elimu iliyofungwa, itakwenda kufunguliwa. Hujawahi kwenda form 1, utakwenda form 1.
You have never gone to the secondary, go secondary.
Hujawahi kwenda form 5, utaenda form 5.
You have never go to the form 5, but you'll go.
Hujawahi kwenda chuo kikuu, utakwenda.
You have never been to university, but you'll go to university.
Utakwenda.
You will go.
Utakwenda.
You will go.
Kwa sababu gani?
Because Jesus, He will go ahead you.
Yesu atakutangulia. Miguu ilikuwa ni mizito, Yesu ataifanya miepesi.
The leg was so strong. He will make them light.
Yesu ataifanya miepesi.
He will make them light.
Yesu atafanya miepesi.
He will make them light.
Mtu mmoja anasaidia kusema amina.
One person say amen.
Mtu mmoja anasaidia kusema amina.
One person say amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Ni mambo ya ulimwengu wa roho.
That's the matters of the spirit.
Hatutanii, tuko vizuri.
We're not joking. We are good.
Ni lazima kutawala ulimwengu wa roho,
We must reign the realm of the spirit.
kwa sababu Yesu tunaye, Roho Mtakatifu tunaye, na neno lipo.
Because Jesus we have, the Holy Spirit we have, and the word we have.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakijipanga na sisi tumejipanga.
If they will arrange themselves and we arrange them.
Wakijipanga na sisi tumejipanga.
If they will organize themselves, we are organized.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Inawezekana pia ulipoolewa wakasema ya kwamba tunakuacha, tunamwacha tu aolewe, mwacha aolewe, mwacha aolewe, Lakini atapitia mengi, lakini atapitia mengi.
It might be when you get married, they said that we let you get married. Let her get married. Let her get married. But he will go through a lot. But he will go through a lot.
Lakini mchana wa leo nataka nikwambie, Yesu anasema, Yesu anasema, ukiweka imani ya kwake kukuponya utahesabiwa haki, kwa sababu Yesu ni mwisho wa sheria.
But this afternoon, I want to tell you, Jesus is saying, Jesus is saying, if you take his voice to heal you, you will be the righteousness. Because Jesus is the end of the law.
Yesu ni mwisho wa sheria.
Jesus is the end of the law.
Anayemwamini anahesabiwa haki.
The one who believes in him accounts righteousness.
Anayemwamini anahesabiwa haki.
The one who believes in him is righteousness.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya, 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 Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yupo dada mmoja, Yupo dada mmoja ambaye miguu ya ndoa imefungwa.
There is one dollar. There's one lady who the leg of the marriage was locked.
Kila ukistruggle nakuta hamna,
Whatever she was struggling, but nothing happened.
kila ikitokea hamna.
Whatever came up was nothing.
Nataka nikwambie, maana wanakuja wanakukimbia, wanakuja wanakukimbia, wanakudanganya.
But I want to let you know, because the people, they come and run away. They come and run away. They are teaching you.
Ngoja nikwambie, ambacho hujakijua ni kitu kimoja, ni kwamba miguu ya ndoa imefungwa, na kuifungua kunahitaji maarifa,
Let me let you know that you don't understand is one thing. The feet of marriage are locked. And to unlock them, they need knowledge.
kunahitaji maarifa.
You need knowledge.
Paulo akawaambia Warumi,
The Paul says to the Romans,
aliwaona wakiwa wana juhudi kubwa sana katika kumtafuta Mungu,
he saw them with a lot of energy for struggling.
wana juhudi kubwa kumtafuta Mungu,
They have a lot of energy to fight for Jesus.
lakini maarifa
But their knowledge,
ambayo ni kutawala ulimwengu wa roho,
which is to reign the realm of the spirit, they had no.
walikuwa hawana. Anasema yani, shauku yangu nataka waweze kuokolewa, maana watakapokuwepo wameokolewa watahesabiwa haki, watahesabiwa haki.
He said, my thirst, I want them to be served. Once you be served, you will be the righteousness. There will be righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Zipo ahadi nyingi nzuri Mungu kakuandalia,
There are a lot of good promises God promised you.
Mungu kakuandalia.
God promised you.
Unafikiri kwani yule mtu wa pale Listra yeye alikuwa hajui hiyo haki?
Do you think that the man at Lystra, he didn't know the rest?
Lakini pia alikuwa ameandaliwa,
But also he was prepared.
aliandaliwa haki zote na Mungu.
He was prepared all right with God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Akaona hawezi kwenda.
He saw he cannot walk.
Tuliposoma hawezi kwenda,
When we read it, the Bible says he cannot walk.
na hakuweza kwenda mpaka neno la wakati lilipokuja kuhubiriwa na Paulo.
And he was not able to walk until the word of the time came through Paul.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mchana wa leo hili ni neno la wakati.
And this afternoon, this is the word of your time.
Kazi yako wewe ni kuamini.
Your work is to believe in it.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapo wachungaji wetu watatuombea.
We have pastors that will pray for us.
Tutaomba, tutaomba, halafu mambo yatakwenda, mambo yatakwenda.
We will pray. We will pray. And things will work out. Things will work out.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Yupo mtu ataenda kuiendea ndoa yake, ataenda kuiendea ndoa yake.
Someone will go for his marriage. Someone will go for her marriage.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Inawezekana walikufanya ukawa mweusi kwa sababu hujajua ulimwengu wa roho namna ya kuutawala.
It might make you black because you don't know the realm of the spirit. This how to reign it.
Lakini nataka nikwambie ni kwamba leo utakwenda kung'aa,
But I want to let you know, it is that today you will shine.
utakwenda kung'aa, utamelemeta, utamelemeta, utamelemeta kama umeme, utamelemeta.
You will shine. You will shine a lot. You will shine a lot. You will shine a lot. Like you will shine like a candle.
Na shetani atakwenda kupigwa, atakwenda kupigwa, atakwenda kupigwa.
The devil will be defeated. Devil will be defeated. Devil will be defeated.
Ninachokisema nakijua, ninachokijua nakisema.
What I'm saying, I know. What I'm saying, I know.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana, jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus. Praise the Lord of Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Oh.
Jina la Bwana libarikiwe.
Pray the name of Jesus.
Naona kuendelea.
I see to prosper.
Naona kuendelea.
I see to prosper.
Lakini Mungu akubariki sana.
But God bless you a lot.
Mungu akubariki sana.
God bless you a lot.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Simama kwa miguu yako.
Rise up on your own feet.
Simama kwa miguu yako.
Rise up on your own feet.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hebu nyosha mikono yako.
Rise up your hands.
Nyosha mikono yako, fumba kabisa mikono.
Rise up your hand and close your eyes.
Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu,
Father, the Holy Spirit with power,
katika uweza na nguvu zako Bwana.
in the authority and your power, Lord.
Baba, mchana wa leo Bwana,
Lord Jesus, in this afternoon,
tumesimama Bwana kwa imani.
we have stood up for the faith.
Paulo aliposimama pale Listra kwa imani,
When Paul stood in the rest of city by faith,
yule mtu alikuwa hajawahi kwenda, alikwenda.
that man who had never walked, walked away.
Yule mtu alikuwa hajawahi kwenda, aliweza kwenda.
The man who have never walked, walked away.
Baba,
Father,
hata mahali hapa katika makutano haya
even here in this midst,
wapo watu ambao miguu imefungwa.
there are people who are feet are closed.
Miguu imefungwa.
Their feet are locked.
Miguu imefungwa.
Their feet are locked.
Mikono imefungwa.
Their hands are locked.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Ewe shetani,
you devil,
jidhihirishe kwa jina la Yesu.
manifest yourself in the name of Jesus.
Popote pale.
Wherever you are, wherever you are,
Popote pale. Nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu,
the power and the authority of the Holy Spirit, fire move on.
moto ukatembee. Ninakupiga perpendicular
I hit you perpendicular in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina La Yesu.
In the name of Jesus.
Kila aliyefungwa,
Everyone who is locked.
kila aliyefungwa, kila lililofunga, lililofunga maisha yetu, lililofunga.
Everyone who is locked. Who is locked. The all who is locked our life.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Asante Bwana kwa ajili ya huduma hii Bwana.
Thank you, Lord, for this service.
Bwana, umetupa usemi.
Father, you have given us the saying.
Tumesema lile ambalo Bwana toka kwako.
We have said that is coming from you.
Baba, nenda katende.
Go and work on it, sir.
Yupo mtu amefungwa miguu ya ndoa.
There is one person, his marriage feet is locked.
Wakati nikiomba Bwana ulisema
The time I was praying, you said,
yupo mtu amefungwa miguu ya elimu.
there is a person, the education feet are locked.
Yupo mtu amefungwa miguu ya kazi.
There is someone, the work feet are locked.
Baba, kafungue.
Father, unlock them.
Yupo mwingine tumbo limefungwa.
Some of them, their stomach are locked.
Baba, kafungue.
Father, unlock them.
Na yule Apolioni
And those Apollyon,
anayekula mimba,
the one who destroyed the pregnancy, the one who destroyed the pregnancy,
anayeharibu mimba, imeandikwa ya kwamba hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba.
it has been written, there is no who will destroy pregnancy.
Ninatabiri mchana wa leo,
I'm prophesying this afternoon,
haitaharibiwa tena katika jina la Yesu.
your pregnancy will never be destroyed in Jesus' name.
Haitaharibika tena katika jina la Yesu.
Will never be destroyed in Jesus' name.
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord Jesus.
Unayehitaji kuombewa,
The one who is in need with prayer.
nikwambia kuna maombi special.
The power and the authority of the Holy Spirit.
Moto katembee, ninakupiga perpendicular
Fire move on. I hit you perpendicular.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila aliyefungwa,
Everyone who is locked.
kila aliyefungwa, kila lililofunga, lililofunga maisha yetu,
Everyone who is locked. Who is locked. The all is locked our life.
lililofunga maisha yetu, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, moto tembee sasa, moto tembee sasa, moto tembee sasa, moto tembee sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The thing that locked our life. This afternoon. This afternoon. This afternoon. The power of the cross. For the power of the cross. For the power of Holy Spirit. The fire move on. Fire move on. Fire move on. Fire move on. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Tembea Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Move on, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Asante Bwana kwa ajili ya huduma hii Bwana.
Thank you, Lord, for this service.
Bwana, umetupa usemi.
Father, you have given us the saying.
Tumesema lile ambalo Bwana toka kwako.
We have said that is coming from you.
Baba, nenda katende.
Go and work on it, sir.
Yupo mtu amefungwa miguu ya ndoa.
There is one person, his marriage feet is locked.
Wakati nikiomba Bwana ulisema
The time I was praying, you said,
yupo mtu amefungwa miguu ya elimu.
there is a person, the education fees are locked.
Yupo mtu amefungwa miguu ya kazi.
There is someone, the work feet are locked.
Baba, kafungue.
Father, unlock them.
Yupo mwingine tumbo limefungwa.
Some of them, their stomach are locked.
Baba, kafungue.
Father, unlock them.
Na yule Apolioni
And those Apollyon,
anayekula mimba,
the one who destroyed the pregnancy, the one who destroyed the pregnancy,
anayeharibu mimba, imeandikwa ya kwamba hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba.
it has been written, there is no who will destroy pregnancy.
Ninatabiri mchana wa leo,
I'm prophesying this afternoon,
haitaharibiwa tena katika jina la Yesu.
your pregnancy will never be destroyed in Jesus' name.
Haitaharibika tena katika jina la Yesu.
Will never be destroyed in Jesus' name.
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord Jesus.
Unayehitaji kuombewa,
The one who is in need with prayer.
nikwambia kuna maombi special.
I've told you there is a special prayer.
Omba wakati umefika hapa, omba. Umesikia neno la Mungu na unataka mambo yaweze kuendelea mbele, omba mbele za Mungu. Mwambie Yesu, usinipite leo. Naomba unifungue, naomba ufungue biashara yangu, fungua maisha yangu, fungua ujana wangu, fungua Mungu, nifungue, nifungue. Omba mbele.
Roho zote za giza ambazo zimesimama mahali popote dhidi yake ili kumkwamisha, ili kumsimamisha, hazina nafasi, na zitawanya kwa mamlaka ya jina la Yesu, na zitawanya kwa mamlaka ya jina la Yesu, na zitawanya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia shetani mahali ulipokamata, huna nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba Baba, mlango uliofunguliwa juu ya binti huyu ukamfungue na ukamweke huru kwa utukufu wa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako, naomba Mungu kwa ukuu wako na kwa neema yako Bwana, naomba kutana na hitaji lake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yote yaliyosimama dhidi yake Baba mbinguni yafunguliwe na yawe huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kazi zote na mipango yote ya adui haina nafasi wala haina sehemu kwa jina la Yesu. Ninamfungua kwa utukufu wako, ninamfungua kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kuamini ya kwamba Bwana umetenda na kufanya. Kila lililosimama kwa jina la Yesu Kristo dhidi ya binti huyu ninalifungua kwa jina la Yesu Kristo.
Alpha Dream Media ni online TV inayohusiana na habari za wachungaji, waimbaji wa nyimbo za Injili, mahubiri, mafundisho ya neno la Mungu na shuhuda mbalimbali za watumishi wa Mungu, pia na waimbaji wote kwa ujumla. Ili usipitwe na habari zote za Injili, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele. Hapo utakuwa tayari kupokea habari zetu. Alpha Dream Media, Injili kwa wote.